E bwana, sio kinyonge, mzigo unaanzia pale pale tulipoishia, turudi nyuma tusogee mbele.
Do?
Mama.
Sasa hapa inaturudisha kumbukumbu za Marish pale tayari ameshazima na tunaonekana kwamba ameshapelekwa hospitali, lakini hizi ni kumbukumbu zake kipindi hapo alipozima anazikumbuka kwamba kipindi ambacho mama yake alikuwa analia vibaya mno alipoondokewa na mume wake ambaye ndo baba yake Marish, kwamba bi mkubwa alikuwa hawezi kufanya kitu kingine
Ah. Mama. Please don't go. Please.
Yes?
chochote, kila siku yeye ni mtu wa kulia vibaya mno. Lakini Marish alikuwa haelewi mama yake analia nini wala nini, kwamba umri wake ulikuwa mdogo sana, kwamba
Mommy, there's someone at the door.
Okay.
haelewi kitu gani ambacho kinachoendelea na kinachomsibu mama yake mpaka analia hivi kiasi hiki.
I'm coming.
Sasa kwa siku hii hapa ya leo ilikuwa imetokea kwamba mkwe wake, it means mama yake mkwe,
Ah, Auntie, welcome. How are you? I'm fine.
Thank you.
Kunle, how are you?
mama yake Marish alimleta kwamba
Karoma.
Mommy, sit down.
mjomba ambaye huyu hapa ambaye unamuona hii leo
Thank you.
Thank you so much.
ndo Uncle K alikuwa analetwa kwamba
Yes, so I told you I would bring him now.
Yes, please take a seat.
aje kuishi hapa na mtoto huyu hapa ambaye aitwaye Marish, ili mama apate advantage kidogo ya kwenda hata kazini na kuondoa mawazo ya kufiwa na mume wake.
Hey, well,
Sasa leo hii hapa mjomba huyu hapa alipofika hapa, Marish alitulia zake dining akauliza, huyo ni nani?
Mommy, who is that man?
see, our father's junior brother.
Bibi yake akageuka akamwambia, ah, huyu mwanao, huyu ndo mjomba wako anaitwa Uncle Kun.
I don't know him. I have not seen him before.
Ah, mimi hata simjui na sijampenda wala nini. Sasa leo hii hapa inaonyesha kwamba Uncle K alipomaliza akawa anampenda
Marish! Omo Dada, a very smart girl.
That's why I'm the class prefect of JSS 3B.
vibaya mno yule mtoto na kwamba alikuwa na ukaribu wa hali ya juu.
True.
Wakikaa wote jikoni wanapika kwa pamoja. Si unajua tena yule mtu na mjomba wake watapika kwa pamoja, watakula, na kwamba binti hana mtu mwingine wa karibu ambaye anamfundisha
Tell me what it is now, Uncle.
Okay.
matendo mema na mabaya pia zaidi ya mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Uncle K.
So, this is a smiler.
Kwamba ikifika kipindi kuna muda wa kusoma anamfundisha, kama nyumbani anamfundisha kwamba mjomba naye lazima ampe elimu mbalimbali.
Sand tiger shark. I think, okay.
Kwamba bibi mkubwa leo hii hapa akawa amerudi mapema kutokea katika mishemishe zake za kazini katika supermarket yake.
No, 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 no. Ah, Marish, I don't have strength for this.
Na alipofika tu mwanae akaenda kumkumbatia akamwambia, naomba uniache, nimechoka, nimechoka kwa kweli.
I really don't have the power. I am so tired. Go and meet your uncle, please. Excuse me, please.
Hebu niache kidogo nipumzike. Si upo na anko wako? Binti lakini hakuwa na sura ya furaha kabisa kwamba amechukia kwamba mama yake amemkataa leo hii.
She does not want to see me. She hates me.
Marish, eh? Stop crying, eh?
Akamfuata Uncle K akamwambia, na huzuni kweli, mama kanikataa, hata sijajua kwa nini, bila sababu ya haina shida, mama amechoka.
Stop crying. Eh? Your mother loves you so much. What I'm going to do is I will talk to her and you see that she will prove to you that she loves you, okay?
Pia unajua kabisa anatoka hapa asubuhi sana na huwa anawahi kwenda kazini na hapa sasa hivi amerudi amechoka.
1000% sure. 1000% sure.
Kwa hiyo msamehe tu mama yako, sawa eh? Kuwa tu sawa, usiwaze, mama yako anakupenda.
We'll do this assignment later, okay?
Wewe ndo mwanawe wa pekee, sasa atampenda nani zaidi yako?
I've not been much of a mother.
It's not too late.
Sasa leo hii hapa mama anaamka asubuhi na kumwambia Uncle K kwamba nakushukuru sana kwa kukaa karibu na mwanangu, kwamba da, yani sijui nikushukuru kiasi gani.
At all. It's not too late at all, at all, at all. Ah, she loves you so much that she misses you every time.
I love her.
Anambia haina shida, mimi huyu ni kama mtoto wangu shemeji, sawa, usiwaze kabisa, huyu ni mtoto wangu, yani hapa mimi nitamfundisha na nitamlea.
I know. Ever since I've been super, super distracted ever since I lost her father.
Mama akawa anazidi kuomba Mungu, yani sijawahi kuona nimepata mtu mzuri kama wewe wa kuishi na binti yangu vizuri kabisa na anakupenda na mnapendana, yani
And I'm doing everything I can just to make sure that she doesn't lack anything at all.
Even if, Ìyàwó, even though, you can still make time for her.
sikutegemea kabisa, maana unamjua binti yangu huwa anapenda sana kukataa kataa watu. Haina shida mjomba, basi ndio hivyo.
Ejo, please.
Ah, basi usiwaze, yani mimi ndo mtoto wangu huyu.
I know I will.
Sasa nisipompenda huyu nitampenda nani?
Okay.
Haina shida basi. Basi mimi nataka nitoke hapa niende kazini leo. Sasa kwa muda usiku ulipofika, bibi huyu hapa aitwaye Marish ameenda kulazwa pale na mjomba wake. Mjomba akaenda akamkisi kwenye paji la uso, akamwambia lala salama, sawa mjomba? Sawa bana, mimi nataka nilale nipumzike.
Marish,
Baada ya muda mchache kidogo, mjomba akarudi akamfuata mtoto wake, akamwambia nyamaza, nyamaza, tulia, akamwambia tulie, tulia mwenyewe utaona, utaenjoy kitu ambacho nitakufanyia.
Marish, stop being stubborn. Marish, stop being stubborn. Wait, you like it. Marish, stop being stubborn. Stop being stubborn. You like
Sawa mjomba, tulia hivyo hivyo, tulia. Akawa anamkunja kunja. Sasa binti kwa upande wa pili kashtuka kwamba kumbukumbu sasa ndo zimerejea na yeye mwenyewe amefumbua macho. Mwamba kwa pembeni kuna mwamba huyu hapa aitwaye Sami, akageuka kukutana na Sami.
My daughter, Marish.
Akamwambia, ah, pole umeamka eh? Kwa upande huu unamuonyesha bi mkubwa sasa, naye akiwa na hofu ya hali ya juu kwamba analia, kitu gani kimemkuta binti yangu eh? Kitu gani?
Marish.
Bibi akiwa haelewi lili wala lili, kwamba haelewi kafika fikaje hapa hospitali na wala nini.
Oh my I was so scared. Oh my God.
Kubwa kwa analia tu na kumwambia, jamani, muiteni daktari aje kumwangalia mwanangu kaamka.
Toto. Good afternoon.
Dokta, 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 dokta huyu hapa.
Hi, Marish. How you doing? Oh, you just woke up.
Nikamwambia dokta huyu hapa akaingia, akamwambia, ah, Marish, umeshtuka,
Are you feeling any pain?
Toto.
unajisikiaje? Akamwambia bado najisikia vibaya, kichwa kinaniuma vibaya.
Oh, it's just a normal migraine. You'll be fine. Sorry.
Basi sawa, haina shida,
Toto.
All right. Have a nice day.
utakuwa sawa tu, sawa, utakuwa sawa tu, haina shida.
You'll be fine, my friend. You'll be fine. Trust me, okay?
Pale pale kuna bibi huyu hapa ambaye aitwaye Choma na rafiki yake, lazima wote, yani pale kuna bibi aitwaye Choma, kuna Emeka, kuna Sham na Sami mwenyewe na mama yake.
Well, I thank God someone alerted us on time. I can't imagine how worse this could have been. We give God all the glory.
Wote wamekuja kumtazama. Sasa Emeka akawa anamshikashika mabega ya Chioma.
Guys, thank you so much. Thank you.
Si unajua tena Emeka huwa anamkubali
Don't mention.
Thank you so much, guys.
sana Chioma, lakini hana cha kusema.
You can all go home now.
Unamjua mwanetu kwamba anapenda sana kula kuliko
Are you sure you'll be fine, ma?
Yes, I have to wait for Kule to come and assist me and look after her.
kuongea katika vitu vya msingi kama hivi. Bibi akamwambia basi jamani, ndio hivi rafiki yenu ameamka bana, inabidi mjiandae tu
Kunle. Oh, all right, ma.
Thank you so much.
mkapumzike tu kwa leo, ili mimi niache nilale mpaka asubuhi, nitakuja kumuona hata asubuhi.
All right, bye, ma.
Sawa jamani? Sawa basi, pole pole Marish, utakuwa sawa. Huyu mwamba huyu hapa aitwaye Shama akatoka nje, Emeka Chioma pamoja na Sanda kanatoka nje.
Thanks so much, guys. I really appreciate.
No worry now.
Ah, jamani rafiki yetu hata sijui katukuta nini.
Marriage now person now.
By the way, I'm Chioma.
Inabidi tufanye mpango wa kufuatilia kitu gani ambacho kilichomkuta.
I really appreciate.
Afu wewe ndio ulikuwa
Yeah, welcome. Yeah, welcome.
All right, thank you.
karibu naye. Kijana, mimi aliniaga tu anaenda chooni mara moja.
Yeah.
Basi sawa, kuja basi tuondoke upande katika gari letu, maana sisi tuna usafiri. Fresh wakachukuana. Sasa bado binti anakumbuka zile kumbukumbu za utotoni ambazo mjomba wake alikuwa anamfanyia vitendo vibaya.
I told you you would enjoy it.
Sasa mjomba inaonekana chumbani kwa Marish, lakini kwamba anaonekana anavaa nguo zake.
Eh? Did you not enjoy it?
Sasa tuelewe kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea mpaka mjomba anaonekana anavaa nguo zake.
Stop it, you little witch!
Mbia ole wako useme kwa mama yako, ole wako kwambia nitakuua. Umeona haya maumivu unayosikia? Sikia zaidi ya mara tatu. Kwamba inaonekana mjomba amebadilika kabisa, tofauti na upendo ambao alikuwa anampa zamani mtoto, lakini sasa hivi amekuwa mtu wa tofauti kabisa.
So you are driving like this, hope all is well.
Kwenda huku sasa inaonyesha wauni wako ndani ya gari wakiwa wanarudi zao nyumbani. Sasa huko ndo upande ule reality kabisa. Sasa ni siku kama ya leo, watu wanaendelea na mambo mengine, warudi zao nyumbani huko wakiwa wanapiga story nyingi, kama unavyomjua mwamba huyo hapa ambaye aitwa Emeka.
Come, woman, you want kill yourself? Eh?
Sasa asubuhi sana mitaa hospitali anamuonyesha kwamba Marish sasa anatoka kwenye wodi, baba alimpeleka chooni mara moja, sasa wanamrudisha katika chumba chake kwenda kupumzika kidogo, ili akiwa anaendelea matibabu mengine kidogo. Sikamwambia Marish, unajisikiaje? Anashindwa hata kuongea, ongee nini. Akawa anampeleka mdogo mdogo, anamrudisha wodini yake, maana ametoka kujisaidia kidogo, kuoga muhimu. Sasa kwenye upande wa wodi namuonyesha mjomba yupo kashatangulia mapema, leo hii amekuja kuangalia hali ya mjomba wake inavyoendelea. Lakini mwenyewe unajua kabisa behind the scene kitu gani ambacho kinaendelea. Binti alivyomuona tu machozi akaanza kumtoka. Hapendi kabisa ukaribu wake wa mjomba wake hapo, kwamba anaamini kwamba yeye ndo kila kitu alichosababisha mpaka leo hii hapa sasa hivi yuko hapa hospitali. Sasa mjomba akasogea karibu, na wakati kitu ambacho bi mkubwa anamuamini ni mjomba wake Marish, huwa anamuamini kupita kiasi, kwamba anajua hawezi kumfanyia chochote mwanae, kwamba amemwacha kutoka naye kutoka udogoni, lakini hawezi kumfanyia chochote mwanae. Ni movie kwa mwishoni kabisa, na hiki kipande cha 7 cha 8 kinakuja kumaliza movie yote. Ni bonge ya movie mzee.